Alafu mimi nitajua naishije. Alafu wewe ndo.
Hivi ni nani alaumiwe? Watu wazima kutoka na watoto wao, wanafunzi kuacha masomo, kubebeshwa mimba, kukatishwa ndoto zao. Nani chanzo? Mzazi, mlezi au mwalimu? Nani alaumiwe? Alomrubuni au mwanafunzi? Nani alaumiwe?
Shoga yangu, wewe si mama shughuli wewe, eh? Hapa kilichobakia twende tukafunge mtaa, tukachukue Kigoma, tumchambe mpaka akome yule.
Sina hata hiyo nguvu. Na sidhani kama natakiwa kumwangalia Eliza usoni kwa alichonifanyia. Maana kumtema nashindwa, kumtapika nashindwa. Anabaki tu kuniumiza roho, ila nitamkomesha.
Jamani. Ha! Shoga yangu, wewe si mtunza pesa we. Kijumbe. Ah, sasa kinachokuogopesha nini? Hmm? Alafu nyie hamtaki kuolewa. Kwa mwache mwenzio ajibebe tu, ajichukulie.
Debora, ni bora ningebaki na mwanaume wangu. Nilikuwa na furaha na kile kidogo kinachopatikana kuliko hichi kikubwa kisichokuwa na msimamo. Kama namuona mwanangu akiwa na baba yake.
Mariam shoga yangu, kamtafute bwana wako, muongee, mimi amalize mrudiane.
Tutarudiana vipi wakati nilimtafutia sababu ya uongo?
Toba kivumbi.
Debora. Debora rafiki yangu. Huwezi kuamini. Hivi unajua kama mimba ya Epi ni ya Justini kweli jamani?
Ah! Mungu we, kufumaniwa kubaya. Mpaka mtu anasahau kilichomleta. Ah! Shoga, subiri.
Wewe mshenzi.
Huyu akaa naye mbali shoga yangu. Asije akanichukulia na mimi wangu. Bure.
Wewe mshenzi, umefuata nini kwangu? Umefuata nini kwangu?
Subiri, subiri.
Umefuata nini kwangu?
Subirieni kwanza.
Debora, niache nimfundishe.
Subirieni, subirieni.
Niache nimfundishe.
Subiri, umfundisheni, subiri kwanza.
Subirieni.
Sikilizeni. Ugomvi sio mzuri. Mnachotakiwa mkae chini muyaongee muyamalize jamani.
Kwanza mimi nimemfuata Debora, sijakufuata wewe. Debora, mimba ya Epi ni ya Justini. Hutaki kuamini utaamini. Nishakwambia shauri yako.
Wewe, hakuna kitu kama hicho. Justin ni mmoja tu, labda utakuwa umemfananisha. Sasa nyie mmenishinda tabia. Hebu nipisheni nyie, kama mnataka kuona uaneni tu, mimi naondoka zangu.
Na unaondoka ondoka. Unaondoka ondoka. Ondoka kwangu nakwambia. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu.
Nione hiyo jeuri yako ya kutaka kuolewa au huo msimamo wako.
Mama, mbona sikuelewi? Nini kinaendelea?
Haya, Justini kampa mimba Epi na kimewaka pale kwenye banda la viatu, na ana miaka 30 ya kukaa ndani.
Happy, jeuri yako yote ya kujiona we msomi na kunidharau mimi kiko wapi sasa? Kwa mshona viatu? Du!
Mama, sikutegemea kama inaweza ikawa hivi na nikapata mimba.
Kwa mshona viatu umejiona umefika. Jitahidi basi kucheza vizuri, ungeshinda.
Yaani mama, sikujua kama ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu. Kitu usichokijua ni sawa na usiku wa giza.
Happy, unamaanisha nini kuongea hivyo? Unadhani ni kizuri ulichokifanya? Kutuaibisha sisi tu.
Mama, nisamehe sana. Zimu likujualo halikuli likakwisha.
Jifanye mjanja wa methali, na kama unazijua zingekusaidia.
Niache.
Debora, nimekufanyia nini Debora?
Justini, wewe ndio kunifanyia hivyo mimi, eh? Wewe ndio kunizalilisha kiasi hicho?
Debora, nikwambie nini ili uweze kunielewa? Eh? Debora, mimi siwezi kufanya upumbavu kama ule. Please my dear. Naomba unielewe.
Justini, nilikuamini sana. Nilijiona mtu katika watu. Ona sasa, uso wangu mimi nauweka wapi? Eh? Napita njia gani mimi? Mtaani kote wananicheka mimi. Alafu kumbe ile mimba ya Epi ni ya kwako, si ndio? Eh?
Hapana, mimba sio ya kwangu. Sijui yule mtoto ametumwa. Sijui yule mtoto. Ah!
Justini, wewe ni mnafiki sana wewe. Wewe juzi si ndio tulikuwa tunamsema Epi wewe? Eh? Si ndio tulikuwa tunamsema Epi kuhusu mimba? Kumbe wewe unajua ukweli, alafu mimba ni ya kwako, si ndio?
Debora, wamenisingizia tu Debora. Debora, sio kweli.
Hivi ni nani alaumiwe?
Unajua wewe ni mjanja sana. Kila nikikutumia hela hauji kunipoza. Alafu zamani ulikuwa unakuja kwa wakati. Unanifurahisha sana, sijui kwa nini.
Hapana, sema tu kuna mazingira yalinibana. Alafu mbona mimi nakujali sana Madebora.
Alafu usiniite Mama Debora, niite majina mazuri.
Okay honey, I love you.
Hayo ndo maneno. Saa hizi naenda kuchukua 300,000 za kikoba, alafu ndakutumia. Hakikisha kesho nakuja. Sawa?
Sawa baby. Okay.
Bye.
Watu wazima kutoka na watoto wao, wanafunzi kuacha masomo, kubebeshwa mimba, kukatishwa ndoto zao. Nani chanzo? Mzazi, mlezi au mwalimu? Nani alaumiwe?
Sikia blaza. Kwanza haufai hata kuitwa blaza wala shemeji. Unajua mzee umezingua sana eh. Hivi kitu gani ambacho usicholizika mpaka ukaamua wachanganye Epi na Debora? Una akili timamu wewe kweli?
Shemeji, mimi sio kweli, wamenisingizia tu.
Wewe kwanza kuanzia leo usiniite shemeji. Hivi akusingizie tu mtu bila sababu. Ni kwa nini asinifuate mimi na asinisingizie mimi? Aje kwako wewe mtu kama wewe mshona viatu tu hapa.
Sio kama mimi nimefanya. Yule mtoto amenisingizia tu. Tafadhali shemeji, nakuomba nielewe.
Hamna kitu ambacho nitachokuelewa. Wewe ni mpumbavu na mjinga sana. Yaani wewe tutakutana tu.
Alomrubuni au mwana.
Watu wazima kutoka na watoto wao, wanafunzi kuacha masomo, kubebeshwa mimba, kukatishwa ndoto zao. Nani chanzo? Mzazi, mlezi au mwalimu? Nani alaumiwe? Alomrubuni au mwanafunzi? Nani alaumiwe?